Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko katika studio za Wanene. Kama ambavyo tunajua, hivi karibuni siku ya jana zimetoka taarifa za kuondokewa na mpendo wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na katika studio hizi kuna jambo ambalo linafanyika, wasanii wengi wamekuja kwa pamoja kuungana kuhakikisha wanafanya jambo ama kutengeneza mziki ambao utakuwa unawajumuisha wote kwa nia nzuri ya kumwendelea kumwenzi na kumkumbuka Mheshimiwa marehemu John Pombe Joseph Magufuli. Tunaendelea kutoa pole kwa Watanzania wote, lakini kwa kila mtu ambaye ameendelea kuzipokea hizi taarifa, Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Nimebahatika kukutana na Lukamba, photographer, videographer wa Diamond Platnumz ambaye pia naye yupo maeneo haya, na tutaongea naye mambo ambayo yatakuwa yanamuhusu sana sana marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Bwana, pole sana kwa msiba.
Shukran sana na pole kwa Watanzania wote ambao msiba umetukuta. Msiba ni wa kwetu wote.
Sawa, Lukamba, tuanze taarifa ambavyo umezipata na baada ya kupata zile taarifa ni reaction gani ambayo wewe binafsi ulikuwa nayo?
Mimi nilipata msiba tulikuwa tuko location tunashoot video ya Mbosso. Moja pale kumbe bwana rais amefariki. Kwanza nilishangaa sana. Mimi nakuangalia hivi naona makamu wa rais ndo ana hotuba yake ile. Nayo pale ndo nikajua kweli, au ndo nilipoamini kweli rais wetu leo ametutoka leo. Yaani kweli kwa ni majonzi sana, yani hata video Simba alikuja akasema jamani, hatuwezi kuendelea na video, hatuwezi nchi ikawa imeingia kwenye huzuni, kwenye majanga kama haya, alafu eti mnaendelea mnashoot video, haiwezekani. Kwa hiyo video ikasimamishwa, sisi tukatoka kule, ikabidi tuje huku, wakawa wameorganize wasanii wenzio wakaja kuja kutengeneza nyimbo kwa pamoja kwa kumwenzi Mheshimiwa Rais.
Hali ya wasanii ambao wamekuja kwa ajili ya kufanya wimbo wa pamoja kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, ni kitu gani ambacho unakiona? Upendo gani ambao unauona kwa marehemu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa wasanii mpaka kufikia hatua wameungana toka usiku wa jana mpaka sasa hivi bado wapo wanaendelea kutengeneza muziki?
Nafikiri Mheshimiwa Rais kwa sababu alikuwa ametengeneza wasanii kwa kitu kimoja. Ndio maana tunaona kampeni zake aliwatumia sana wasanii, alikuwa anawapa show tofauti tofauti, huyu anaenda huku anaenda huku. Ile ni namna ya kuwaweka wasanii kwa kitu kimoja. Kwa ule umoja aliotengeneza kwa wasanii, na mpaka leo hivi unaona wasanii wamekusanyika wengi sana, kina Jux, kina Barnaba, wakina Marioo, wakina Amadi, wakina na wasanii wengi wamekaa na wana rekodi nyimbo wanafanya. Ni upendo tu ya.
Siku jana ulikuwa na Diamond Platnumz bila shaka, na wengi wanatamani kujua reaction ambayo alionyesha Diamond Platnumz baada ya kupokea hizi taarifa, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu ambaye muda mwingi huwa unakuwaga naye. Wananchi wanatamani kufahamu alipata reaction gani, nini alichokuambia kwa mara ya kwanza baada ya kupata zile taarifa?
Kwa sababu yeye alikuwa anajiandaa kuja kushoot. Mbosso alikuwa anashoot sini zake, alipofika ananiambia da, mimi wakati napokea ile habari za msiba, alisema da, nilijisikia mwili wote umekufa ganzi yani, umeelewa? Hata alipofika location alikuwa na mood kabisa, akaniambia bwana jamani, haiwezekani kushoot jamani. Kwa kila mtu ashike kifaa chake aondoke hapa aende nyumbani. Sisi ambao tutakuja tukatoka tukaja huku location, tukaja na location kuendelea ndugu yetu mpaka sasa hivi tupo hapa macho.
Tumetufikia asilimia ngapi ya kutengeneza mziki ambao utatumika? Nadhani hautatumika leo tu, utakuwa unatumika zaidi na zaidi kwa ajili ya kuendelea kumkumbuka Mheshimiwa marehemu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Nafikiri sisi tuko hapa tangu saa 4 mpaka sasa hivi sijui saa 8 sijui. Ni asilimia 97 nafikiri. Sasa hivi tunamaliza sasa hivi yani. Nyimbo inamalizika na ni nzuri sana, ya nzuri sana.
Bila shaka jambo ambalo limefanyika la wasanii kuungana pamoja, kuna kitu ambacho umejifunza katika maisha yako. Nini ambacho umejifunza kutokana na hiki kifo ambacho kimetokea na namna ambavyo watu wamekipokea Watanzania, asilimia kubwa sana, vilio vinatawala huko mtaani, ni kitu gani ambacho umejifunza?
Najifunza upendo, kuishi na watu vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais aliishi na watu vizuri sana na aliishi kwa kutetea watu. So unajua kuishi kwa kutetea watu, hata ikitokea siku na ukifa ukiondoka kwenye dunia, watu watakukumbuka kwa mazuri, watakumbuka, watajua yule alikuwa ni mtetezi wetu. Kwa na upendo pia, umejifunza upendo, rais wetu alikuwa na upendo. Kwa hiyo upendo ni mzuri sana, na maana ukiondoka ukiwa na upendo wa watu wengi, watu wengi watakulilia na watajitoa kwa ajili yako. So vitu kama hivyo yani.
Nashukuru sana Lukamba, tupo pamoja, tunaendelea kushirikiana katika msiba huu mzito. Neno la mwisho kwa Watanzania wote ambao wanakusikiliza sasa hivi.
Si Watanzania tuendelee kupambana, tuendelee kupigana kama Mheshimiwa Rais alivyosema, maelewa, tushikamane, tupendane, tuchape kazi kama alivyotuamisha kwamba tuchapeni kazi kweli kweli. Yeah, ndio hilo swala nilikuwa nataka kusema.
Sana sana. Nilikuwa na Lukamba, videographer pamoja na photographer wa Diamond Platnumz hapa katika studio hizi za Wanene. Kubwa kabisa ni lile ambalo limewaleta wasanii la kuungana na kufanya wimbo ama mziki wa pamoja. Watanzania vilio vinatawala, lakini tuendelee kuwa pamoja katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu aendelee kututia nguvu. Mimi naitwa Mbunda BM na hii hapa ni Mwananchi Digital. Asante.